Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe kwamba lazima uwe tayari kujihadhari na mashetani haya saba. Lazima uwe tayari kujihadhari na mashetani haya saba ili uwe mtu ambaye unampendeza Mungu, uwe ni mtu ambaye utamwona Yesu kwenye maisha yako, uwe ni mtu ambaye utafanikiwa kirahisi, uwe ni mtu ambaye hutoachwa na mwisho upate kuja kwenda mbinguni. Kumbuka, mashetani kwenye Biblia wamezungumziwa kama pepo wachafu ambao wanajulikana kama roho za uongo au malaika wa shetani, ambaye dhamira yake kubwa ni kukudanganya, kukutesa, kukufanya mtumwa, kukudhuru, lakini pia kukukosesha furaha na amani hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe roho chafu au mashetani machafu saba ambayo unatakiwa ujitenge nayo haraka sana kama unataka kuja kuwa mtu mkuu aliyefanikiwa, lakini pia anayependwa na Mungu kuliko kawaida. Shetani wa kwanza ni roho ya woga. Kusoma kitabu cha Timothi wa pili sura ya kwanza mstari wa 17. Kumbuka, tunafundishwa kwamba wa kuogopa ni Mungu tu, ila si mwanadamu wala si shetani. Kwa hiyo kumbe lazima tujue kwamba Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa roho ya ujasiri, roho ya kustawi. Sasa watu wengi hatujui, tunapokuwa na woga, ina maana tunafungulia milango shetani kuanza kudhuru maisha yetu, kuleta mahangaiko, kuleta usumbufu, kuleta vifo, muda mwingine kututenga na Mungu kabisa na kuanza kuathiri maisha yetu. Kwa hiyo leo pambana kwa vyovyote vile, ondoa roho ya woga kwenye maisha yako kama unataka umpendeze Mungu na ufanikiwe kirahisi hapa duniani. Lakini kitu cha pili ni roho ya mauti. Yohana 10:10. Maandiko yanasemaje? Kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Ndio maana unaweza ushangae watu wengi mimba zinaharibika, watu wengi wanapata ajali, watu wengi wanapitia changamoto, watu wengi wanaugua magonjwa tofauti tofauti. Hiyo yote ni kazi ya shetani ya kutaka kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo tunachotakiwa kama Wakristo, tusikubali kuumizwa na shetani na kuruhusu roho ya mauti kwenye maisha yetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 anakuambia sitokufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo lazima uwe tayari kusimama kidete na kumpinga shetani ila asije akaleta madhara kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu au roho wa kishetani wa tatu ni roho ya uzinzi au tamaa. Roho ya uzinzi au tamaa. Lakini roho ya tatu ambayo ni mbaya au kitu cha tatu au shetani wa tatu ni roho ya uzinzi au ya tamaa. Kusoma kitabu cha Hosea 5:4 anakuweka wazi. Lakini pia lazima tujue kwamba nyuma ya matendo kama uzinzi, uasherati, pornography, ushoga na ukahaba mara nyingi ni roho ya tamaa. Roho hii hujidhihirisha zaidi katika ndoto kuwa mwanaume au mwanaume kwamba ana uhusiano na mapenzi na mtu mwingine. Ulishawahi kuona unaota ndoto za ajabu, unafanya vitendo vya zinaa au unafanya vitu vya ajabu ajabu? Lakini hayo yote tu yanahusisha pia na roho ya tamaa juu ya mili yetu. Hayo yote unakuta yanakuwa yanalenga kutuangusha, kutuharibu, kututenga na Mungu, kutuondoa kwenye sheria ya Mungu, lakini mwisho wa mwisho kuja kutuangamiza. Lakini kitu cha nne ni roho ya utumwa au ya uraibu. Ukisoma Warumi 8:15. Kumbuka pepo huyu yuko tayari kukukonekti na madhabahu ya giza, kwamba hapo utajikuta ni mwepesi kutumia dawa za kulevya, pombe, kucheza kamari, michezo ya video na vitu mbalimbali ambavyo havikutii nguvu ya kumtafuta Mungu na kuishi maisha matakatifu, bali unajikuta unafanya vitu visivyompendeza Mungu. Lakini kitu cha tano ni roho ya udhaifu, Luka 13:11. Roho ya udhaifu ni ile roho ambayo inakusababishia magonjwa.
Kama kansa, matatizo ya akili, udhaifu wa mara kwa mara, kukosa nguvu, vipele, usumbufu, yani unajikuta kwamba huna amani kabisa. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Marko 9:17 mpaka 25 inaonyesha jinsi pepo ilivyoweza kumvamia yule kijana ambaye alikuwa na kuwa na matatizo ya pepo bubu au pepo au roho ya kiziwi na ya bubu, ambapo sasa pepo huyu aliweza kumfanya kijana akose kitu cha maana, kujifanyia kitu cha msingi, lakini pia kuishi maisha yasiyofaa. Lakini kitu cha sita ni roho ya kiburi. Roho ya kiburi imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana duniani. Roho ya kiburi ina maana itakufanya uwe tayari kukwepa kufata sheria ya Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 16:18 na kuweka wazi. Lakini pia hii inaonyesha kwamba roho hii ni ngome ya kipepo inayosababisha kiburi, kisasi, uasi, tamaa ya mamlaka, ukatili, majivuno, wivu. Lakini pia ni roho ambayo inaweza ikuondoe kwenye uwepo wa Mungu, lakini pia kukuletea matatizo mbalimbali. Lakini pia ukiwa na roho ya kiburi, ina maana unakuwa ni mwepesi wa kuanguka, maana maandiko anasema kwamba Mungu huwachukia watu wenye kiburi na kuwainua watu wanyenyekevu. Lakini kitu cha saba ni roho ya chatu au ya uaguzi. Roho ya chatu au ya uaguzi, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16, hii inakuonyesha kwamba watu wengi sasa tunaasi, tunaingia kwenye madhabahu ya kishetani, madhabahu ambayo ni ya uasi, lakini pia ni sayansi na jumuiya ya vitu ambavyo unakuta ni vya kichawi. Tunapenda uchawi, tunapenda ushirikina, tunapenda kusoma nyota, tunapenda kufanya mambo yasiyofaa, tunapenda kufuatilia mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, kitu ambacho kinatutenga na uwepo wa Mungu. Ndio maana dunia sasa hivi inakoelekea ni sehemu mbaya sana. Kwa vitu viko mtandaoni, watu wanafuatilia vitu vya ovyo, kwa hiyo kitu ambacho lazima tujue kitatupeleka pabaya. Sasa lazima tujue tayari, tuwe tayari kumpinga shetani naye atatukimbia. Maandiko yanasema kwamba mtiini Mungu na mpinge shetani naye atakukimbia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 3:17 anakuambia Roho Mtakatifu, ninakaribisha uwepo wako kwenye chumba changu. Bwana, neno lako linasema palipo na roho yako hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo anza kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, anza kumweka karibu, kwa sababu yeye ndo ataweza kukupa uhuru, ataweza kufukuza zile dhuluma, ataweza kufukuza ule uharibifu, ataweza kukutenga na kila mambo mabaya ambayo yanakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini pia nataka mtu wa Mungu unayenisikiliza, maombi yangu mimi kwa Mungu akupe neema, akupe ukuu, akupe fadhili, akupe ukuu, ili kila roho za giza zinazokutenga na uwepo wa Mungu ziondoke. Lakini pia usiache kutuma maombi 12. Una maombi 12, unahitaji majibu ya maombi yako, basi usiache kutuma. Lakini pia tuna ushauri juu ya mahusiano, tuna ushauri juu ya imani, lakini pia tuna ushauri juu ya mafanikio na utajiri na uongozi na mambo mengi sana yanayohusiana na maisha yako. Lakini pia usiache kututafuta, tuna vitabu sasa zaidi ya 40, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp popote pale ulipo duniani. Ndani ya dakika 2 unafikiwa. Kuna vitabu juu ya ndoto, kuna vitabu juu ya mahusiano, ya imani, ya uchumba, ya ndoa, ya maumivu ya mapenzi na uponyaji na kumrudisha mwenzi wako ambaye uliwahi kuachana, lakini pia na ushauri juu ya mafanikio. Kwa watu wengi wamebadili maisha yao, watu wengi wamepata hekima za kuishi hapa duniani. Watu wengi leo maisha yao ni ya thamani sana walipochukua hatua ya kututafuta kwa ajili ya ushauri au kwa ajili ya vitabu. Umesubiri nini rafiki yangu? Ni zamu yako ya kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka maandiko anasema, ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hauwezi ukaangamia kwa kukosa maombezi, bali ukikosa maarifa. Sasa tupo ni kisima cha maarifa kwa jina la Yesu, na hakika Mungu atakusaidia ukitutafuta kwa jina la Yesu. We love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.